Bwana Aledi.
Naam.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hilo swala ndo ukachelewa kuniletea hapa taarifa nyumbani?
Ndio.
Ila una uhakika kwamba kuna baadhi ya kaya umepita na taarifa zimewafikia?
Taarifa zimewafikia vizuri.
Sasa huyu bwana Ibu huyu, mbona anaendelea kunichanganya akili yangu huyu?
Hapo sijajua tufanyeje.
Ila sawa. Asante sana kwa taarifa yako. Acha tu nikuruhusu uende, alafu nitajua jinsi gani kuweza kulimaliza hili swala.
Sawa.
Asante sana.
Odi mwenyekiti.
Karibuni.
Asante. Mwenyekiti, tumemwona Ibu.
Umemwona Ibu?
Ndiyo mwenyekiti, kwa macho yetu mawili tumemuona.
Alikuwa wapi?
Tulienda nyumbani kwake kumpa pole ya msiba mke wake, ndipo tukamwona Ibu anarudi nyumbani.
Kwa hiyo ina maana kwamba nyinyi mmetoka nyumbani kwa Ibu.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ndio.
Na baada ya hapo mkamwona Ibu anarudi nyumbani kwake.
Ndiyo.
Tumemuona mwenyekiti.
Na dhumuni ya kwenda kwake kumpa pole mkewe.
Subirini. Shikeni barua. Kesho mapema sana asubuhi, mwambieni Ibu na mhitaji afike hapa. Sawa sawa?
Sawa mwenyekiti.
Sawa, mnaweza mkaenda.
Sawa.
Asante.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Karibu. Karibu sana. Karibu.
Asante, habari za jioni.
Salama, karibu sana.
Asante mwenyekiti, mimi nimeitikia wito.
Mmeo yuko wapi?
Mume wangu ametoka kidogo, kwa hiyo nimekuja kumwakilisha.
Na shida na mmeo.
Lakini mwenyekiti, mimi na mume wangu ni mwili mmoja, nimekuja kumwakilisha kwa niaba yake. Shida iko wapi hapo?
Nimekwambia na shida na mme wako, wala sio wewe. Na ukifika nyumbani, mme wako akirudi, mpe hiyo karatasi. Mwambie afike hapa kwa mwenyekiti, sawa?
Hata hivyo mwenyekiti, kilichoandikwa kwenye barua, nyinyi mna ushahidi gani hapa kijijini? Mna ushahidi gani lakini?
Nisikilize. Sihitaji wanakijiji wangu waishi kwa kunyanyasika nyanyasika katika kijiji changu. Eti kisa mme wako. Hiyo barua inamhusu mme wako, sio wewe. Na shida na mme wako.
Mwenyekiti, lakini mimi mume wangu bado yupo hai. Mume wangu mimi hajafa. Mnamhukumu tu. Hivyo vitu anavyofanya sio yeye, hafanyi yeye mwenyekiti.
Wapi hujanielewa? Nimekwambia na shida na mme wako.
Nina haki ya kusikilizwa lakini mwenyekiti. Mwenyekiti.
Karibu.
Asante sasa hizi.
Salama. Haya, karibu. Tunatengeneza kibanda hapa sasa hivi. Karibu.
Nishakaribia. Mjumbe.
Ndio.
Mimi nimekuja hapa nina malalamiko yangu. Kuna maneno ninayasikia mengi sana hapa kijijini.
Mume wangu anazuliwa, mara amekufa, mara sijui anaua watu, yani hata sielewi hata kidogo. Sasa basi mwenyekiti ameamua kumuitia wito mume wangu ili afike pale, na mume wangu mimi hayupo. Ikabidi bibi niende pale niende nikamwakilishe, lakini nimefika pale anachonijibu la maana hakuna. Nimeshindwa hata kumuelewa. Nimeshindwa kumuelewa hata kidogo. Na hivi vitu vinavyoongeleka, sijui mume wangu mimi muuaji, sijui anafanya nini, hakuna ushahidi wowote. Hapo nafikiri inakuwaje mjumbe?
Unanithibitishia kwamba hajakugea msaada aina yoyote?
Sasa ningepata msaada wote ningekuja hapa. Sasa ninachosema mjumbe, mtakachoamua, amueni hicho hicho, mimi nasubiri majibu yenu. Maana nimechoshwa na hii hali.
Ujue mtoto wewe kwenye nyumba umekuja kibahati bahati sana. Yaani kimsingi inaeleweka kabisa, mimi sikukubali. Na mauza yako ulioniletea juzi nimekuangalia tu. Alafu kaka Lorenzo akuchukulia wewe sijui vipi, yani anakubali. Lakini mimi sikukubali hata siku moja. Itafika siku wewe nitakuja nikuchape vibao vingi sana.
We Dunga. Yaani sehemu zote za kufanyia hayo mambo hujayaona, unavuta bangi mbele ya mtoto kweli? Yaani nilikuwa nakuheshimu sana kakaangu, lakini mpaka hapo yani umeshanivuruga kabisa.
Wewe siku hizi unanizoea eh?
Sio nakuzoea kaka, mambo unayofanya sio mazuri. Kila siku mimi nakaa kimya.
Kwa hiyo mtoto nisivute sigara mtoto wangu au.
Kaka, sio mambo mazuri hayo. Jaribu kuwa kumuelewa. Kila siku kaka anakuambia, lakini hata kumsikiliza hutaki.
Dunga, hivi wewe unanitafuta nini kuhusu huyu mtoto? Unanitafuta nini? Jana umemchukua huyu mtoto umeondoka naye. Nimekuuliza ukakataa.
Nimeiba mtoto?
Wewe jana hujambeba mtoto wewe?
Mimi nimebeba hiki karagosi na kipeleka wapi?
Alafu sikiza ndugu yangu, nakuheshimu sana. Lakini usitake tuvunjiane heshima. Huyu mtoto wewe ulimkataa kuja kuishi hapa, anaishi hapa kwa ajili yangu mimi. Inakuwaje unamchukua unampeleka bila taarifa yangu mimi? Na isitoshe umeamua uvute bange mbele yake ili umuumize mapafu, si ndio?
Wasikia Lorenzo, mimi siimbi tarabu mwanangu. Si unajua? Mimi siimbi tarabu hata siku moja. Huyu mtoto hapa kaja mwenyewe, mimi sijambeba huko kuja. Mimi kanikuta mimi nakula vitu vyangu, kaja mwenyewe, umesikia? Mimi sijamleta hapa. Afu Lorenzo acha kunifuatilia. Sasa hili trailer. Ngoja nikachukue puli zima.
Sasa sikiliza, kachukua ile puli afu uje hapa. Alafu utanijua mimi ni nani kuanzia leo. Sikia siku naongea tu umeshazoea mimi naimba tarabu unanitukana, si ndio? Sasa kaleta ile puli la bange uje uvute hapa. Na wewe nikupa kazi gani kuhusu huyu mtoto?
Hamna kaka, alikuja tu mara moja hapa kupumzika.
Nimeshakwambia atakapotoka huyu mtoto kwenda sehemu yoyote uwe naye wewe. Sasa naona kazi ya kumlinda huyu mtoto umeshindwa. Sasa kuanzia leo huyu mtoto nitakapoinua mguu wangu mimi nitakuwa naondoka naye.